Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, popote pale ulipo, Canada, Uingereza, Marekani, Tanzania, visiwani, bara kwa ujumla, halikadhalika Kenya kule maeneo ya Nyali, Mambrui, Watamu, Likoni, Chuda na Mombasa yote kwa ujumla, nikukaribishe katika kipindi maalum. Kipindi hiki tutakuwa ni wenye kuzungumzia kuhusiana na fadhila za mwezi wa Muharram. Mtu anasema kwamba fadhila za mwezi mtukufu wa Muharram. Mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman, ambaye nitakaye kuongozea kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho, lakini siko peke yangu kwenye kipindi hiki, bali naye Ustadh Faridi Hadi Ahmed ambaye yeye tutakuwa naye siku ya leo, walillahi alhamd. Nimpe fursa naye akusalimie Sheikh Farid Hadi, alafu baadaye tuweze kuendelea na maudhui. Karibu sana Sheikh Farid.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Subscribe, like, share, lakini hal kadhalika vile vile pamoja na kucomment na kumjuvya mwenzako kwamba kipindi maalum kwa sasa kipo hewani kupitia Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar. Sheikh Farid, karibu sana kwa mara nyingine tena katika studio zetu za Zinjibar TV, lakini tukiwa hapa Shakani, Zanzibar, Tanzania. Lakini kwanza kabla ya kuanza kipindi chetu cha siku ya leo, unajisikiaje kuweza kufika katika studio zetu, lakini vile vile tukiwa pamoja na mkurugenzi wetu gwiji nguli mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia. Karibu Sheikh Farid.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunaomba kila la kheri, Mwenyezi Mungu abariki studio na kazi inayoifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tayyib. Naam.
Ajalie haya yanayofanyika yawe katika mema ya hasanati ya wale wote ambao wanachangia katika njia moja au nyingine.
Taban, asante sana katika njia moja ama nyingine, na unakaribishwa vile vile kahawa. Karibu sana.
Jazakallahu khair.
Asante sana. Ni Sheikh Farid Hadi Ahmed ambaye tutakayekuwa naye siku ya leo katika kipindi chetu hiki maalum. Na moja kwa moja kwa sasa tukiingia katika maudhui ambayo tuliyoiandaa kwa siku ya leo, tunapozungumzia kuhusiana na fadhila za mwezi wa Muharram, hii tunazungumzia vipi katika hili? Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuweza kukutana hapa leo, na kwa kweli ni leo ni siku ya munasib kabisa ya kukutana nayo.
Naam. Tayyib.
Ingelikuwa siku ya jana pia isingekuwa mbaya, lakini leo imekuwa nzuri zaidi vile vile, hasa kwa wale ambao tutakaokuwa nao live.
Naam.
Lakini wale ambao tutakuwa hatuko nao live, basi inawezekana haitokuwa vizuri sana kwa wao, ila watajua tu zile fadhila ambazo zitakuwa zinawasubiri, kwa sababu leo ni mwezi 8, mwezi huu uliandama siku ya Jumapili na ukawa siku ya Jumatatu rasmi ndiyo mwezi mosi.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo mwezi mosi ya Jumatatu mpaka Jumatatu hii ni mwezi 8. Kwa hiyo kesho ni mwezi 9 na yaumu Ashura ndio ipo hapa katika mwezi huu mtukufu. Kwa hiyo huu mwezi kwa kweli ni mwezi mtukufu kwa mambo mengi ndani yake.
Naam.
Kwanza tukirudi kwenye Qur'ani tunakuta kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya ya 36 ya surati Tauba, Allah Jalla Jalalu anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum.
Naam.
Hakika hesabu ya miezi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12 toka pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu na ardhi.
Naam.
Kwa maana ya kuwa hii miezi ni miezi ambayo Allah Jalla Jalalu ndio muumbaji na ndio mtengenezaji, si mwingine yoyote kuwa labda kakaa kabuni hivi hivi. Hizi hesabu zipo toka zamani, ila kuna vitu tu vinajitokeza ambavyo vinakuwa kama minasaba ndani yake, lakini miezi ni 12.
Ndio.
Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni miezi mitukufu.
Ndio.
Katika hii miezi mitukufu basi mwezi wa mwanzo kwa kila mwaka wa Kiislamu ndio huu mwezi wa Muharram.
Naam.
Hapa pana miezi mitatu ambayo mutawaliyat, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna zamana qad istadara kahayatihi Yauma khalaqa as-samawati wal ard, hakika nyakati zimezunguka kama alivyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ametuwekea Allah Jalla Jalalu kuwa as-sanatu 12 shahran, kwenye mwaka kuna miezi 12.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Ndio.
Minna arba'atun hurum, kuna miezi hii minne ndani yake. Thalath mutawaliyat, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam miezi mitatu imeongozana hivi imefuatana. Mwezi wa Dhulqaada na mwezi wa Dhulhijja, na ndio unamaliza mwaka, alafu unakuja mwezi wa Muharram. Hii yote imefuatana, ijapokuwa hii miwili inakuwa kwenye mwaka uliomaliza na mmoja unakuwa kwenye mwaka unaoanza. Kwa hiyo mwaka huu tumeanza mwaka mpya wa Kiislamu 1446 na tunaanza kwa mwezi mtukufu. Sasa na hapa wanazuoni wanasema inaonekana pana heshima kubwa sana hapa na pana utukufu mkubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia mwezi wa mwanzo kabisa wa kuanza nao tunaanza na mwezi mtukufu wa Muharram.
Masha.
Japokuwa wanazuoni wana machambuzi yao. Wana machambuzi yao kwa sababu miongoni mwa machambuzi, kwa sababu hii aya ikisogea mbele kidogo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu enyi waja katika siku hizo na katika miezi hiyo, msizidhulumu nafsi zenu. Sasa katika dhulma ambayo kubwa ilikuwa inafanyika katika jamii ya bara Arabu ni kuwa watu wanakosa usalama katika safari zao wanaposafiri.
Ndio.
Sasa kuna mwezi wa Dhulqaada ambao unatangulia mwezi wa Dhulhijja, alafu kuna mwezi wa Muharram ambao unakuja baada ya mwezi wa Dhulhijja.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo ilihitajika hata kiakili tu kihikma, moja katika wanazuoni waliozungumza haya wameyazungumza kuonesha kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kataka ule mwezi mtukufu wa Dhulhijja upewe heshima yake na ile ibada yote ipewe heshima yake, na safari za waja wake watakaposafiri kutoka maeneo tofauti basi wapewe heshima yao. Kwa hiyo na hata kurudi kwao, kwa sababu kuna mwezi mzima bado wana uhuru wa kutosha, na zaidi ya mwezi, kwa sababu hija inamaliza kwenye mwezi 12, 13, hija inakuwa imeshamaliza toka inapoanza kwenye siku ya Yaum an-Nahr, Yaum Arafa, na inayofuata kuanzia siku ya Yaum Arafa, na halafu inafuatiwa na Yaum an-Nahr, na baada ya hapo watu wanakaa thalath ayyam za ishraq, za at-tashriq.
Naam. Ndio. Naam. Sasa tunapozungumzia hivi Sheikh Farid, vizuri sana ambavyo alivyokuwa umezungumza na hii miezi 12. Je, hii umezungumza kwamba ni miezi minne mitukufu na tumeanza mwaka huu kwa mwezi mtukufu. Hii miezi iliyobakia vipi si mitukufu? Na hii iliyokuwa mitukufu kwa nini ikawa mitukufu?
Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio anajua hikma yake ya kwa nini kuijalia hii miezi ndio mitukufu.
Na
Na ndio kama ilivyokuashiria baadhi ya wanazuoni wamezungumza kuwa kuna ibada kubwa, nayo ibada ya hija inafanyika, nayo inafanyika kwenye mwezi maalum.
ndio. Na
Na nchi za Waarabu zilikuwa ni nchi za kusafiri watu majangwani, na wakati huo misafara ilikuwa inaweza ikavamiwa, watu wakadhulumiwa, wakachukuliwa mali zao na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aliyoweka Jalla Jalalu ni kuwa kwa kuutukuza ule mwezi wa Dhulhijja, na hii miezi mingine nayo yote imetukuzwa, mwezi wa Muharram na mwezi wa Dhulqaada.
Na
Lakini hii ni sababu moja ya sababu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anachagua atakavyo.
ndio, hakika.
Yani wanazuoni wanazungumzia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anachagua atakavyo. Kama miongoni mwa wanazuoni Imamu Qatada alizungumzia kwenye hii aya, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu kwenye hii miezi mitukufu.
Ndio.
Na dhulma inajulikana kuwa dhulma ni haramu katika miezi yote, lakini kwenye miezi hii kwa ule utukufu aliouweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi inatakiwa tuchunge zaidi na tujihifadhi zaidi.
Ndio. Na
Na dhulma kubwa ya awali ilikuwa ni kuhujumu, kuanzisha vita, kupigana, kuua watu, kuvamia misafara. Kwa hiyo vitu hivi vyote vikawa vimezidi kuharamishwa na kuzidi kuharamishwa. Na hata Waislamu kwenye hata jihad fi sabilillah, basi wametakiwa wajizuie wasifanye jihad fi sabilillah katika siku hizi za miezi hii mitukufu.
ndio. Na
Ila ikitokezea wakianzwa, basi wao wanaweza wakajibu mapigo Kutokana na zile dhulma kufanyika, ili kuzuia tu ile dhulma. Na Imam Qatada anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum inna dhulma fil ashhuril hurum a'dhamu khati'atin wa wizran min adh-dhulm fi ma siwaha, yani dhulma ukifanya kwenye miezi hii mitukufu basi kosa lake ni kubwa kuliko katika miezi mingine. Wa in kana adh-dhulma ala kulli hal adhiman walakin Allah yu'adhimu min amri ma yasha, ijapokuwa ile dhulma ni dhulma na ni kubwa na ni kitu kibaya, hatakiwi mtu kukifanya, lakini Mwenyezi Mungu anatukuza atakavyo, na anasema kwa siku katika wiki katuwekea siku ya Ijumaa ni siku tukufu, mwenyewe kachagua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala inna Allah astafa safaya min khalqi, Allah Subhanahu wa Ta'ala hata katika waja wake unaweza ukajiuliza wewe, kwa nini mimi nisichaguliwe, mimi nikapewa mimi utume?
Naam.
Mwenyezi Mungu anamchagua atakaye.
Hakika.
Unafahamu? Ingeliwezekana Sheikh Saleh Barawi ukawa wewe ndio katika masahaba wakubwa na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa eh? Lakini Mwenyezi Mungu ndio mwenyewe anachagua atakavyo, au akawaleta zama hizi, akawaleta zama hizi. Anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala hikma yake katika hayo anayofanya. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Mwenyezi Mungu haulizwi analolifanya, Lakini waja ndio wanaulizwa.
Ndio.
Kwa hiyo wastafa min almalaika rusulan, na hata katika malaika amechagua Jibril, anahesabika ni katika malaika mtukufu kabisa. Wa minan nasi rusulan wastafa min alkalami dhikra, na hata katika maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachagua maneno yake kwa ndio maneno matukufu kabisa. Wastafa min al-ardi almasajid, na Mwenyezi Mungu amechagua hata katika ardhi amechagua misikiti. Sawa, hizi ni buyutullah Subhanahu wa Ta'ala, na akazipa heshima. Na katika hiyo misikiti vile vile akachagua al-Masjid al-Haram wal-Masjid an-Nabawi wal-Masjid al-Aqsa. Mwenyezi Mungu awasaidie ndugu zetu wa Palestina kule na watoe katika mitihani iliyokuwepo sasa hivi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu fa'adhimu, kwa hiyo Mwenyezi Mungu yeye ameadhimisha, na sisi tunaambiwa fa'adhimu ma 'azzama Allah.
Naam.
Tukuzeni kile ambacho Mwenyezi Mungu akitukuza.
Tayyib.
Kwa hiyo Muislamu kwa kujua tu kwa mimi nimeingia katika mwezi wa Muharram, basi unatakiwa ujizuie zaidi na zaidi, usiteleze kwenye masala tofauti ambayo ulikuwa unaweza ukateleza, basi usiteleze.
Ndio.
Na kwenye ibada unatakiwa sasa ujipinde. Ndio maana wanazuoni wakawa wanazungumza sana katika masuala ya fadhila za Ashura, lakini mbali ya Ashura wanazungumzia fadhila za huu mwezi mzima. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mwezi wa afdalu siyami baada Ramadhan shahrullah almuharram, funga bora baada ya mwezi wa Ramadhani kufunga, basi hakuna mwezi uliokuwa mtukufu kufunga kama mwezi wa Muharram.
Tayyib.
Na ndio maana wanazuoni katika tabiin na waliokuja baada ya hapo wako waliokuwa wanaofunga huu mwezi mzima.
Huu mwezi mzima wa Muharram na hakuna tatizo.
Mwezi mzima wanafunga Mwanzo hakuna tatizo lolote, kwa sababu hadithi ni hadithi ameipokea Imam Muslim na haina chembe ya shaka. Na anasema Ibn Abbas, ma raaitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yataharra siyama yawmin faddala wala ghairi illa hadha al-yawm yawm Ashura wa hadha ash-shahr, yani shahr Ramadan. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hatujampata kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akitafuta sana na akiusubiria kwa hamu kama anavyosubiri huu mwezi, kuisubiri siku ya Ashura. Leo Ashura kesho kutwa, Yani kesho ni Tasua.
Subhanallah. Ndio.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuwa la in ishtu ila qabilin la asumanna tasua, kama Mwenyezi Mungu atanijalia kuishi mpaka mwakani basi nitafunga at-tasua.
Kabla ya kuingia Tasua, twende hapa. Tunaona kama tunapata sintofahamu kwa sababu mashekhe mnatuambia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa hajawaipo kufunga mwezi mzima isipokuwa mwezi wa Ramadhani, lakini Sheikh Faridi hapa unatuambia kwamba watu walikuwa wakifunga huu mwezi mzima wa Muharram. Mwekee sawa mtazamaji sasa, vipi katika hili ili kuondoa mashaka?
Wanazuoni wanapozungumzia swala hilo la kufunga mwezi mzima, hakuna kwanza uharamu hasa, kwa sababu hakuna makatazo ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabisa, hakuna.
Na Ndio.
Bali wanazuoni wameenda mbali zaidi kuliko hapo.
Na
Wanazuoni wameenda kuwa wewe hata kama utafunga miezi yote, sijui umenifahamu, ukabakisha zile siku ambazo umekatazwa kufunga ukaziacha, sawa, basi utakuwa hujaingia, kwa sababu uharamu huko kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la sama man sama al-abad.
Naam.
Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Hana funga atakayefunga dahari, yani atakayefunga mwaka mzima akaendelea hivyo, imekatazwa.
Ndio. Naam. Naam. Ndio.
Sio umenifahamu?
Hakika.
La, kwa hiyo wanazuoni, mimi nilipata kusoma kwenye kitabu cha Fiqh Sunna, wanaeleza wazi kabisa kuwa wanazuoni wanasema hata kama mtu atafunga miezi kadha wa kadha, Lakini akaacha zile siku ambazo ameharamishiwa, ayyam al-Eid wa ayyam at-tashriq thalath.
Naam.
Kwa hiyo akiacha zile siku zote ambazo, kwa hiyo hajafunga bado ad-dahra, hajaukamilisha mwaka kwa sababu zile siku haziacha.
Tayyib.
Sasa kufunga mwezi mzima imetokea wapi? Kwenye maneno ya Bibi Aisha radhiallahu anha.
Naam.
Anasema ma raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sama shahran kamila ghaira Ramadan.
Ndio.
Mimi sijawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga mwezi kamili isipokuwa Ramadhan.
Tayyib.
Sasa maneno yake haya hayatoi picha ya kuwa ni haramu kufunga mwezi mzima, hayatoi picha hiyo.
Naam. Ala.
Hiyo maana iko mbali sana, Mbali sana.
Iko mbali sana. Basi tuiache, tuje sasa katika fadhila hizi za mwezi wa Muharram katika hii Tasua.
Naam.
Naam.
Sasa fadhila za huu mwezi wa Muharram, huu at-Tasua ndio nimesoma ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la in ishtu ila qabilin la asumanna at-Tasua. Alikuwa akifunga mwezi 10 toka, anasemekana toka alipokuwa Maka akifunga.
Ndio.
Akifunga mwezi 10. Na alipofika pale Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kufunga mwezi 10.
Ndio.
Sawa eh? Mpaka akaja akaambiwa, Mayahudi na wao wanafunga hii siku. Ala, wanafunga. Basi mimi nikiishi mpaka mwakani nitafunga na 9. Mukhalafatan lilyahudi. Ili niwapinge tu wa Mayahudi, iwe sisi mwenendo wetu ni mwenendo wa kipekee. Kwa hiyo sisi tutafunga 9 na 10. Simenifahamu?
Naam.
Kufunga 9 na 10 maana yake ni kesho na kesho kutwa.
Naam.
Kwa sababu kesho ndo 9, ndio hii usiku huu tunaamkia 9.
Tunaamkia 9.
Unafahamu? Na 10, kwa hiyo Jumanne na Jumatano.
Ndio.
Na hatakiwi mtu aache vitu kama hivi. Kwa sababu
Ndio, sasa yeye alifunga hii siku moja.
Ndio alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa nikiishi mpaka mwakani nitafunga 9, lakini hakufika mwakani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mazingatio yako kwenye maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam namba 1. Alafu namba 2 unaenda kwenye vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanachukua namba 1. Kwa hiyo anatakiwa mtu azingatie hili. Na kwa bahati nzuri wale ambao walibahatika kufunga leo kama kawaida wanafunga Jumatatu, wanafunga Alhamis. Kwa hiyo kama wamefunga leo Jumatatu inabidi kesho watafunga Jumanne, kesho kutwa Jumatano watafunga, na Alhamis pia watafunga na watapata siku 4 na watakuwa wamepata fadhila kubwa. Na wale watakaoendelea zaidi watapata kheri kubwa.
Hakika.
Akisema mtu afunge siku moja, siku moja, baada ya hapo mfano akisema bwana mimi nitafunga wiki nzima, wiki mbili, nitafunga siku 10 katika hizi za mwanzo zote, utakavyochagua wewe. Mtume swalla salam alikuja sahaba akamwambia Rasulullah, inni usridu sauma, mimi nazitiririsha funga, napenda sana kufunga.
Naam. Ndio.
Yeye alikuwa kapewa karuzukiwa mapenzi ya funga.
Naam.
Kwa sababu hizi ibada ni arzaq vile, ni riziki.
Ndio.
Kwa hiyo karuzukiwa mapenzi ya funga.
Naam.
Kwa hiyo kwa kuwa ameruzukiwa mapenzi yao akataka kufunga hata kwenye safari.
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sum in shi'ta wa aftir in shi'ta.
Naam.
Ukitaka kufunga funga.
Tayyib.
Ukitaka ule kula. Sababu hii ni funga. Ni sawa na ibada ya kusema mimi nasoma Qur'ani. Mimi nataka nisome sana Qur'ani. Kwa hiyo bwana mimi sasa nitasoma. Soma.
Ndio.
Sasa hivi nitanipumzika, pumzika, hujakatazwa. Sababu hivi ni vitu vya sunna.
Ndio.
Atakayekithirisha akafanya vingi basi atachuma thawabu na khairi kubwa ndani yake. Sasa wanazuoni pia wakasema hata atakayefunga mwezi mzima. Na dalili yao kwa sababu wanasema Mtume swalla sallam kasema, na hii ni hadithi sahihi, na maneno yake yana mazingatio makubwa kuliko hata kile kitendo chake. Na kitendo chake hakikupinga. Kwa sababu Bibi Aisha akasema kuwa sijawahi kumuona, lakini hajasema kuwa Mtume kakataza au kaharamisha.
Bahari nyingine hiyo tutakuja kuijadili.
Sasa kufunga asema Mtume swalla sallam, afdalu siyami baada Ramadhan, funga bora baada ya Ramadhan shahrullahi almuharram.
Taban, kabla ya kutizama hapa fadhila za hii Tasua, tunataka kujua Sheikh Farid, bila shaka ni kwamba tunaingia kwenye mwezi 9 mpaka mwezi 10 katika mwezi huu. Sasa tunapataje sisi mpaka kuweza kufika mwezi 9? Kwa sababu kuna watu leo habari hizi za kimataifa wao ni mwezi 9. Tunapataje mpaka kuingia huko mwezi 9 na mpaka kufunga hii
mwezi 9? Na vinginevyo ni masala ya kuandama mwezi.
Taban.
Ushanifahamu? Mwezi kama tulivyosema umeandama siku ya Jumapili.
Ndio.
Mwezi ulizaliwa Jumamosi.
Naam.
Na kuzaliwa Jumamosi maana yake ni mchanga mno, na Mtume swalla salam kasema idha raaitumul hilala fasumu.
Naam.
Na hata Ibn Abbas alisema yeye. Aliulizwa na mtu mmoja alisema nimekaa na Ibn Abbas.
Ndio.
Wa kana ni'mal jalis. Na alikuwa mtu mwema sana wa kukaa naye.
Naam.
Fasaltuhu an Ashura. Sawa, nikamuuliza kuhusiana na funga ya Ashura. Akamuuliza An ayi balihi tasal, an saumi Muharram, na ukamuuliza kufunga mwezi wa Muharram, ukamwambia unauliza kitu gani sasa katika, akamwambia Ashura, akamwambia idha dakhala almuharram, ukiingia huo mwezi fa'dud, anza kuhesabu mwezi mosi, mbili, tatu.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwa hiyo ni hesabu, sawa eh?
Ndio.
Sasa idha tumeambiwa idha raaitum, mkiuona ule mwezi, sawa eh? Kuna hadithi nyingine inasema sumu liruyati, fungeni kwa kuona.
Naam. Naam.
Ile inazungumzia kwenye Ramadhani na hata kwenye ibada za kufunga hizi tofauti, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ni kuuona, na kuuona una sharti yake, nao ni kuona inayotegemewa kisheria hasa ni kuuona kwa jicho, na ndio maana ukaitwa shahar, sawa, na wanaita kuingia ule mwezi wenyewe, na wanasema kuona kwa jicho kitaratibu, basi ni lazima umalize ile hesabu yake.
Naam. Ndio. Taban. Ndio. Ndio.
Ukimaliza hesabu yake unakutana katika mstari mmoja. Ukikutana kwenye mstari mmoja baina yake na jua, kukutana kwenye mstari tu, sawa eh?
Ndio. Naam.
Ukipindukia huu mwezi, sawa
Mstari ndio mnasema OBT wao.
ndio wanaita kuzaliwa hapo, wanaita almahaq kwa Kiarabu, shanifahamu.
Naam. Aiyo, taban.
Kwa hiyo ukipindukia ule mwezi chini, inabidi jua linakuwa liko juu, inabidi kwenye kuandama, kwenye kwenda zake kutua, unatua jua alafu ndio mwezi unafuatia, sio?
Ndio. Taban.
Umenifahamu? Sasa katika kuzaliwa, ulizaliwa usiku karibu wastani wa saa 9 ya usiku kasoro dakika kama 3 kama sikosei, ndio ulipozaliwa usiku, sawa eh?
Naam. Ndio, ndio. Naam.
Sasa ukitoka hapa usiku saa 9 mpaka saa 12 ni masaa 3, shanifahamu?
Matatu. Ndio.
Na kutoka 12 mpaka 12 jioni ni masaa 12, sawa eh?
Naam.
Kwa hiyo 12 na matatu 15, hauwezi kuonekana kwa jicho,
Habari kubwa hizo.
si umenifahamu eh?
Ndio.
Hauwezi kuonekana kwa jicho. Na hizi taarifa zilitolewa, hata majma ya falaki ya Kuwait ilitoa taarifa ikasema hauwezi kuonekana.
Tayib. Lakini sasa hapa kuna kitu kimoja, hii ni bahari, ni uwanja mwingine, tutakuja kuweka kipindi maalum kuhusiana na ili mambo ya miandamo hii. Lakini unasema kwamba kuona, lakini watu wanasema, kwa sababu mimi namwakilisha mtazamaji, anasema kuna kipofu huyu atauonaje mwezi? Au kuna mwingine labda hayupo katika hiyo, ataonaje mwezi? Vipi huyu?
Kwani akiwepo kiziwi akawa yeye hasikii adhana, kwa hiyo inakuwa ile sala haipo kwake, inakuwepo tu, shanifahamu?
Ndio tuweke sawa. Taban.
Kwani sio watu wote, na watu wanakuwa majumbani, shanifahamu?
Naam.
Na watu wengine wanakuwa hawafuatilii, wengine wanafuatilia.
Naam.
Sasa wale wanaofuatilia, kwa sababu hii ni kama ni fardhu kifaya, shanifahamu?
Ndio. Taban.
Idha qama bihi alba'd saqata alithmu anil baqin, ni fardhu kifaya ya maeneo yake maalum.
Naam. Ndio.
Kama mfano ikiwa amefariki mwenzetu, kwenda kumzika ni fardhu kifaya, na kuweza kujua hizi hesabu na tukawapasha habari wengine ni fardhu kifaya.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo wakiona wengine wameshatosha katika maeneo yao.
Asante. Asante sana. Tumesema hiyo tutakuja kuiweka siku nyingine inshallah. Sasa twende katika fadhila za hii Tasua.
At-Tasua ndio inakamilisha fadhila za Ashura, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siyam yawm Ashura, kufunga siyamu yaumi Ashura, inni ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qabla, kuwa mimi natarajia Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe mja na kumfutia madhambi yake yote aliyotangulia kwa mwaka mzima. Hii ndio fadhila yake, yani ile Ashura yenyewe.
Ndio fadhila.
Sasa Tasua ni fadhila zake ni kuwa wewe unafuata wigo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeambiwa katika Qur'ani kwenye maeneo tofauti ikiwemo Surat al-Ahzab aya 21, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi mna kigezo chema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Ndio.
Kwa hiyo amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikiishi mpaka mwakani nitafanya hivi. Kwa hiyo hata kama hakufika kwa sababu ya mauti alimdiriki, basi bado ile sunna yake, yani maneno aliyosema yatazingatiwa.
Naam.
Na tumesema kuwa ni mwezi mzima ataweza akafunga mtu akapata fadhila, sawa eh?
Naam.
Au kwa uchache basi afunge 9 na 10, au kwa uchache zaidi basi, yani uzuri wake basi apate siku 3 kwenye mwezi.
Ndio. Ndio.
Kama atafunga 2 hizi au atakamilisha na 3, haijakatazwa kisheria.
Kwa hiyo kwa siku moja tu kufunga inakuwa sio sawa.
Sisemi kuwa sio sawa, ushanifahamu, lakini tunasema zile fadhila, aliyesoma Qur'an akasoma sura moja na aliyesoma sura mbili au ile sura moja akaisoma mara mbili, hawi sawa na huyu mwingine.
Naam. Naam. Ndio.
Sawa eh?
Naam.
Lakini si jambo la faradhi hili, hapati dhambi mtu.
Asante. Lakini hapo hapo kuna watu wanadogesha hizi sunna na kuziona kwamba ni sunna tu kwamba hivyo, na wengine mpaka hudiriki kusema kwamba oh, unafunga sunna sana, umeua paka au umefanya kadha. Sasa hawa wanaozidogosha hizi sunna, nini unawaambia tukiwa tunaangazia fadhila za mwezi wa Muharram na hususan Ashura hii?
Hii inaitwa Ashura. Ukija ukisema Ashura itakuwa jina la mwanamke. Hii inaitwa Ashura.
Taban.
Sawa eh?
Hakika.
Tuiweke uzuri ili watu waifahamu uzuri.
Naam, naam.
Inaitwa Ashura. Ushanifahamu?
Tayib.
Na ile inaitwa Tasua. Ushanifahamu eh? Na wanasema kwa ajili ya kuitukuza.
Naam. Ndio.
Yani imeitwa hivi ilikuwa inatosha kuitwa Ashr. Sawa eh?
Inatosha kuitwa?
Ashara yani siku ya 10, yaumul ashir, siku ya 10 na yaumut tasi', lakini ikaitwa yaum Ashura na yaum Tasua kwa ajili ya kutukuzwa zaidi, kwa sababu anasema ziada zote kwenye lugha zinaleta maana ya ziada.
Ndio. Ndio, naam. Naam, tayib.
Aziyadatu fil mabna inapeleka ziyadatun fil maana.
Ndio.
Sasa tunatakiwa tufunge zote mbili. Kwa hiyo mtu akisema afunge moja basi kwa kweli hakufanya kitu kizuri. Lakini mtu akisema hizi sunna za nini bwana, wewe umeua paka umefanya nini?
Ndio.
Sunna ni jambo kubwa sana.
Naam.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadith qudsi, sawa eh?
Allahumma salli wa sallim. Ndio.
Man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, yeyote ambaye atamfanyia uadui walii wangu, kipenzi changu, huyo nimemtangazia vita.
Naam. Ndio. Subhanallah.
Sawa eh? Sasa man ada li waliyan, atakayemfanyia uadui kipenzi changu, Allah tujalie katika vipenzi vya Mwenyezi Mungu, kwa sababu vipenzi vya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndo amezungumza kwenye Qur'an, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hakika wale ambao Mwenyezi Mungu anawapenda na kuwathamini, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hakuna hofu juu yao wala hawatohuzunika.
Irejee kidogo kwamba Naam. Amin ya rabbal alamin. Naam. Ndio.
Sio, umenifahamu eh?
Naam.
Sasa hadithi inaendelea kusema kuwa wala wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi, hakuna jambo kubwa la kujikurubisha mtu kwa Mwenyezi Mungu kwanza kama jambo la faradhi. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, na hatoacha akawa anafanya sunna kwa sunna, sunna kwa sunna, hata uhibba, mpaka nitampenda, atakuwa walii wangu sasa, atakuwa kipenzi changu.
Ndio. Naam.
Sio, nifahamu? Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anadogesha hizi sunna, kwa kweli itakuwa hafahamu utukufu wa haya mambo.
Hakika. Taban. Asante.
Wanasema kupendwa na kujipendekeza, yani ili wewe upendwe basi unapaswa wewe ujipendekeze, uyatafute yale mapenzi. Na Mwenyezi Mungu anasema kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni.
Ala. Ndio.
Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie watu kama nyinyi mnampenda kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nifuateni mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli.
Kwa hiyo sisi kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ishara ya uchamungu na mapenzi.
Ndio, tayib. Allahumma salli wa sallam. Ndio. Naam.
Na kwa kweli mtu aliyenyimwa hizi sunna ndo wakuliliwa, yani mtu wa kuhuzunika, kakosa hata sunna.
Hakika.
Yani nakumbuka katika vitu ambavyo nimesoma kidogo, mwanamke mmoja alikuwa ni mtumwa, kijakazi, aliuzwa.
Ndio.
Baada ya kuuzwa akapelekwa nyumba nyingine. Yule bwana aliochukua alomnunua, kwa kweli si watu wataka kusimama usiku kusali. Yeye alipofika saa 10 10, 9, 9:30 kwenda 10, kenda kuwagongea gongea kuamsha. Vipi? Akasema amkeni mswali. Kwani alfajiri tayari? Ambia bado. Kwani nyinyi hamswali ila faradhi tu? Inabidi amwamke usiku uswali kabisa.
Tayib.
Alishangaa sana yule mwanamke. Alipofika asubuhi bwana alichagiza sana.
Naam.
Alichagiza sasa. Sijua kama alifikia mpaka vilio, lakini akasema bwana rejesheni kule kule mkonunua.
Subhana.
Mimi Mungu siwezi kukaa. Rejesheni kule kule mkonunua, umu simo.
Ndio.
Sio, mnifahamu. Watu wanaojua fadhila za mambo ya kheri.
Hakika.
Na vitu hivi ndio mtu unapata daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Taban.
Umenifahamu?
Na unanuiaje?
Nia ni kuitambua kwanza. Ni kutambua kwa mwezi katika Muharram, sawa eh? Na kisha kutambua kama mwezi katika Muharram, ukiamua uitie lafdh, yani ulete maneno nawaitu saum yawm Ashura, sawa, au yawm Tasua lillahi ta'ala, hujakatazwa, sawa eh? Wale wanaosema hii ni bidaa nini, basi tu ni mawazo yao, si umenifahamu?
Ndio.
Ni mawazo yao. Lakini sasa kinachotakiwa hapa, an-niyatu mahalluha alqalb.
Ndio.
Wanazuoni wanasema nia sehemu yake ni Moyoni.
Twende mapumziko, tukirudi tutaendelea. Kwa hakika mada ni kabambe na moto moto kuhusiana na fadhila za mwezi wa Muharram inshallah. Taban, tumerudi tena kama tulivyosema, hii ni awamu ya pili ambayo tutakuwa katika awamu ya mwisho katika kipindi chetu cha siku ya leo, na kama nilivyosema tutakuwa na barnamiji nyingine ambazo zitaendelea na Sheikh Farid Hadi Ahmed. Naam, tunaendelea Sheikh Farid, tukiwa ukingoni mwa kipindi chetu kuhusiana na fadhila za mwezi wa Muharram. Naam.
Naam, mwezi wa Muharram kama tulivyosema, tulivyoanzia kwenye ile aya kuwa ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaujalia katika ile miezi minne.
Ndiyo.
Miezi minne kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna sana qad istadara ka yaumi kahayatihi yawma khalaqa as-samawati wal ard, siku zimezunguka kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba toka kuumba mbingu na ardhi, na amejalia kuwa minha arba'atun hurum, kuna miezi minne ambayo ni miezi mitukufu.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Ndiyo.
Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalath mutawaliyat, miezi mitatu ni miezi ambayo iliyokuwa inafuatana, Dhulqada wa Dhulhijja wa Muharram.
Allahumma salli wa sallim. Naam.
Na Muharram huu una fadhila kubwa kutokana, wanasema katika hii miezi minne, basi mwezi mwenye fadhila zaidi katika hiyo minne basi ni huu Muharram, ambao mwingine wa nne ni mwezi wa Rajab, unaitwa Rajab Mudhar.
Ndiyo.
Na umeitwa Rajab Mudhar kwa sababu kabila la Mudhar ni kabila pekee lililobakia kuutukuza zaidi huu mwezi wa Rajab kuliko makabila mengine. Waarabu walikuwa na kawaida ya kuzembea zembea na kudharau dharau, walikuwa wanazo hizo.
Kuzembea zembea na kudharau dharau vipi?
Walikuwa kuna aya iliyofuata baada ile aya 36 sura At-Tauba, innama an-nasi'u ziyadatun fil kufr yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'aman liyuwati'u iddata ma harrama Allah.
Naam.
Walikuwa kwanza wanazembea kuwa hizi siku zimepewa utukuzo na heshima, lakini wao wanazidharau.
Ndiyo.
Sawa eh? Na wakati mwingine wanafanya maksud. Wao walikuwa wanapigana na makabila fulani, na zile siku ndo zinakaribia za kuwa hawatoweza kuendelea na pambano.
Ndiyo. Naam.
Wanachokifanya wanatangaza tu, bwana, huu mwezi tunausogeza mbele, kwa hiyo mwezi huu tunautumia kwanza.
Ndiyo. Wanasogeza mbele vipi sasa?
Yani wanasema huu mwezi hatuuingizi katika ile mwezi wa heshima, kwa hiyo ile heshima yake tunaisogeza huko mbele, tutakuja kuilipia huko mbele.
Ndiyo.
Kwa hiyo wanakoroga koroga tu watu walioamua kudharau vitu basi wanavikoroga tu.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu anasema waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub.
Naam.
Kule kutukuza tu yale mambo yote ambayo yanagusana na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hiyo ni ishara ya ucha Mungu.
Ndiyo.
Sawa eh? Na kinyume chake kudharau ni kufuru. Sawa eh?
Naam.
Na ndio maana wakazungumziwa hivyo kwenye siku. Kwa hiyo kabila la Mudhar sio kabila liloanzisha utukufu wa mwezi wa Rajab.
Ndiyo. Naam.
Sio, umenifahamu?
Ndiyo.
Wao walikuta ule utukufu kwa sababu haya wamefunzwa hata Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, ambaye ndiye alijenga ile Al-Kaaba kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Yeye ndo akafundishwa ile ibada yote, na yeye ndo wa mwanzo kuwafundisha watu na kuanza kufanya ile ibada ya hija.
Ndiyo.
Sawa eh?
Naam.
Na watu wakawa wanatambua. Sawa eh? Na tunafahamu kuwa Nabii Ismail ambaye ni mtoto wa Nabii Ibrahim pale Maka alikaa kwa muda mrefu sana, ndipo alipoletwa na ndipo alipohamia yeye na mamake, na chemchemi ya Zamzam imetokana na mapigo ya miguu yake pale katika kuhangaika kutafuta yale maji, na mamake anahangaika huku na huku.
Tayyib.
Ni matukio ya kihistoria mengi tu ambayo yameelezwa kwenye sheria. Sasa kabila la Mudhar wao wakawa wanautukuza huu mwezi wa Rajab, shanifahamu, wakawa wanautukuza mpaka ukanasibishwa na wao, ukaitwa huu mwezi bwana, mwezi wa Mudhar huu bwana.
Ndiyo. Taban, tukienda huko kwenye Rajab tutakuwa ni wenyewe. Lakini mwanzo umezungumza kitu hapa kuhusiana na Tasua na Ashura. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba nikifika nitafunga hivyo. Lakini Mayahudi hawa umezungumza hapa walikuwa wanafunga. Hebu hapa tuwekee wazi katika hili kuhusiana na Mayahudi kufunga katika hii Ashura.
Mayahudi wanarejea kwenye asili ya tukio linalohusiana na kufunga hii Ashura.
Na
Sasa tukio la asili linaloelezwa hapa ni kuwa siku hii ya Ashura, mwezi 10 wa Muharram, ndio siku ambayo yauma alladhi najja Allahu Musa alayhi salatu wassalam wa qaumahu min kaidi Firaun, ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu alimuokoa Nabii Musa na watu wake na vitimbi na uadui na dhulma na mauaji ya Firaun.
ndio. Naam.
Sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo Mtume swalla sallam akasema nahnu aula bi Musa minkum, sisi tunastahiki zaidi kufurahia hayo, shanifahamu kuliko nyinyi.
Naam. Ndio.
Kwa upande wa nyinyi si Waislamu, hamtaki Uislamu.
Naam.
Sawa eh?
Ndio.
Na Nabii Musa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hahesabiwi kuwa yeye Myahudi, anahesabiwa kuwa yeye ni Muislamu. Sawa kama alivyotajwa Nabii Ibrahim, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana minal mushrikin. Hakuna mtume yote aliyekuwa katika dini nyingine zaidi ya dini ya Uislamu. Kwa hiyo ikiwa siku tukufu aliyookolewa Nabii Musa na watu wake mnaifurahia, tunastahiki sisi Waislamu kufurahia zaidi, kwa sababu sisi ndio tuko karibu na wao kuliko hata nyinyi.
Ndio.
Nyinyi mmekufuru hata maandiko, kwa sababu maandiko yenu yametaja utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yanakutakeni nyinyi mumtukuze Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali mumfuate, mumheshimu na musikilize anachokisema.
Ndio.
Shanifahamu. Lakini hawa watu ni watu ambao walikuwa ni watu wa dharau sana.
Unamaanisha nini kusema walikuwa watu wa dharau?
Ni watu ambao walikaidi maamrisho mengi sana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mengi sana.
Naam.
Mengi sana. Yani hawa kwa kweli kheri nyingi sana. Yani na Mwenyezi Mungu anataja kwenye Sura al-Baqara kuanzia ukisogea mbele kidogo tu. Shanifahamu. Unaambiwa idh istasqa Musa liqaumi fadrib bi'asaka al-hajar. Kumbuka pale ambapo Nabii Musa watu wake walikuwa wanaishi kwenye hali ya kiu kubwa sana, tukawaambia bwana piga hili jabali. Sawa eh?
Ndiyo.
Na likapasuka lile jiwe kubwa na ikatoka fambajasat na fambasaqat minha ithnata asharata aina, zikatoka chemchem za maji 12. Wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin. Kumbukeni vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilifika pahali mkasema nyinyi mmepewa almanna wassalwa, sawa eh? Yani mmepewa vitu vya kheri, vyakula vya kila aina, vyakula vya asali na vyakula vya ndege hawa wazuri wazuri walikuwa wanakuja karibu kiasi ambacho kuwakamata haina tabu. Sawa eh? Mkiwachoma, mkila na asali, chakula kizuri, lakini wakawa hawataki.
Ndio.
Pale ambapo waliambiwa waliuana wenyewe, mmoja alimpiga mzee wake akamuua, na kwa ajili ya kukimbilia mirathi, na baadaye akawazulia watu wengine, pakataka kutokea mapigano na mauaji makubwa sana. Sawa eh?
Ndio.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakumbusha hilo tukio. Sawa.
Naam.
Tukio hilo ndio walioamrishwa, basi hebu chinjeni, fadhbahu baqara.
Naam.
Hebu chinjeni mnyama ng'ombe.
Ndio.
Wakasema qalu atattakhidhuna huzwa, hivyo unatufanyia kejeli. Qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin.
Naam.
Wakaambia basi hebu tuambie huyo ng'ombe yukoje? Yani wao masuala yao mengi ni watu fedhuli sana.
Ndio.
Shanifahamu? Wakauliza masuala, wakauliza rangi yake, wakauliza mpaka Mwenyezi Mungu akasema fadhabahuha wama kadu yafalu.
Naam.
Walifika kufanikiwa mwisho kuchinja kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini walikurubia kushindwa kumpata huyo mnyama.
Ndio. Allahu Akbar.
Na kama wangelitosheka kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale pale walivyoambiwa tu chinjeni ng'ombe, wengine wakachukua tu ng'ombe wakachinja, imeisha. Kulikuwa hakuna haja ya kuuliza maswala.
Naam.
Kwa hiyo ni watu dharau wa yale mafunzo wanayopewa. Na ni watu yani wabishi sana, wakaidi sana.
Ndio. Naam. Lakini walikuwa wakifunga hii siku moja.
Ndio walikuwa hii siku wanaifunga wao.
Hawana hii, hawakuifanyia dharau.
Hii haikuzungumzwa, haikuifanya dharau. Ni dharau maamrisho mengi sana ambayo walikuwa wanakikaidi.
Ndio.
Ikiwemo miongoni mwa hayo ni kutokufuata Taurati inavyoelekeza kuwa atakuja mtume wa haki, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asante. Na tunaona katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kwamba tunatakiwa tuilaze saum ambapo usiku ule, na mnatufundisha man lam yubayit siyam qabla alfajri fala siyam, kwa mafundisho yenu. Sasa je, vipi kuhusiana na sunna hii, tuilaze au tunafanyaje?
Kinacholazwa si sunna, kinacholazwa ni Shanifahamu.
nia. Na
sasa hii nia inatakiwa iwemo. Wanazuoni wengi sana wamesema nia inatakiwa iwemo kwa sababu hadithi hiyo, man lam yubayyit siyama min al-layl fala siyama la, aliyekuwa hajailazia ile nia ya kufunga kabla ya kufikia alfajiri, Basi hana funga. Wakasema hii imekuja mutlaqan, lakini kuna kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ambacho wanazuoni wamekifasiri kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wakati mwingine anakuja kwa ahli zake, anawauliza, je, kuna chochote?
Allahumma salli ala.
Ambaye hakuna kitu, anasema basi fa inni saim.
Naam.
Kwa hiyo wakasema wanazuoni wengine kuwa ni hata ukiamka asubuhi ukaja ukajua asubuhi na wewe hujanuia, basi madamu ni sunna haina tatizo
Asubuhi ya saa ngapi?
ya asubuhi yoyote kabla hujafikia wakati wa zawali.
Kwa hiyo unaweza ukatia nia saa 4, saa 5.
Unaweza wakati Naam, unaweza wakati kabla zawal, madamu hujala unaweza ukasema inni saim.
Hapo nayo umeweka vizuri, maana sije kuwakala mtu huku saa 3 akatia nia saa 4.
Hii ni sharti. Ni sharti. Hii hakuna kwenye sheria, hakuna.
Ala.
Inachozungumziwa kuwa mtu kaamka asubuhi kenda msikitini kaswali, afu karudi nyumbani mfano, au kakaa msikitini kavuta nyuradi, na ndio sunna hasa.
Ndio.
Vuta nyuradi mpaka kutokeza jua, akasali rak'atain. Baada ya hapo saa moja moja, baada ya kusali rak'atain akarudi nyumbani kwenda kupumzika, mfano kama hakuwa na kazi siku hiyo.
Naam.
Kwa hiyo katika kupumzika akashtuka saa 3, 3:30.
Naam.
Fika nyumbani, hamjapika chai mpaka hivi? Sisi tumefunga leo Ashura. Basi hamjaniambia. Basi na mimi nimefunga. Hakuna tatizo.
Haina tatizo.
Kwa sababu hajala kitu.
Naam.
Hajala kitu.
Ndio.
Lakini kama ushakula, pia wako wanazuoni wengine wakasema kuwa ni sunna al-imsak. Ni sunna kujizuia tu, lakini sio funga, haihesabiwi funga.
Kujizuia vipi?
Yaani unajizuia tu kula kwa kuipa heshima tu ile siku. Ni sawa sawa, haihesabiwi kama ni funga.
Lakini inakuwa haibu.
Ushanifahamu?
Naam.
Ni sawa sawa na mfano wewe unaumwa mfano.
Naam.
Ushanifahamu? Na hukuwahi kutia nia. Lakini ile amka yako ya alfajiri uvoenda kusali, uvorudi ukajiona uko vizuri hali yako. Ushanifahamu? Kwa hiyo unaweza ukajizuia tu. Sawa eh?
Kujizuia, lakini kwamba pindipo utakapokuwa umekula au kujizuia pale utakapochelewa kutia nia.
Hii kujizuia inayokusudiwa ni kuwa wewe umekula, yani huko katika funga. Sio, umenifahamu?
Naam.
Yani mfano kuna watu wengine, mfano mtu inawezekana katoka nchi fulani, sawa na akaenda nchi nyingine na akakuta pale kwa watu wamefunga au huko anakotoka, vitu kama hivi.
Taban, nimekuelewa. Ndio.
Vikitokezea vitu kama hivyo, basi mwanadamu anapewa ile sunna ya kujizuia, kama anavyojizuia mtu kwa heshima tu kuwa anaumwa, lakini anapotoka mbele za watu hali,
Ndio. Taban, nimekuelewa hakika.
si umenifahamu, kwa kuipa ile heshima tu ya ziada.
Asante. Na lakini kuilaza, kwa hivyo mimi natia nia kwa ajili ya kufunga kesho Tasua, ndio sahihi.
Ndio sunna hasa, ndio sunna, na hiyo ndio kauli iliyokuwa ina nguvu kabisa, ni kuwa mtu unatakiwa unuie hasa kuwa wewe toka unalala kwa bwana, hata kama mfano ulioambia nyumbani kwa bwana, mkiamka alfajiri bwana nishtue na mimi, wao wakachelewa kidogo, mkaamka adhana watu washaadhini, kwa hiyo hamwezi kula, lakini mlitia nia, kwa hiyo mnaendelea na funga yenu.
Ndio. Sahihi. Ndio. Mnaendelea na funga. Asante sana kwa hakika. Ni kwamba mtazamaji, tumestafidi juu ya haya, lakini sasa kwa kumalizia malizia, tupe chochote kile kuhusiana na hizi fadhila kwa uchache ili tupate kufunga kipindi.
Mmoja katika jambo kubwa sana ambalo napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia watu wengine, tuchunge ndimi zetu.
Naam.
Yani moja katika jambo kubwa sana ni kuchunga ndimi.
Kwa namna gani?
Unaweza mtu ukateleza ukamwambia mtu maneno na yakamuuma sana, na jarhi lisan ni kubwa sana, ni afdha min jarhi sinan, yani jeraha la kumtia mtu kwa kupitia ulimi basi ni jeraha kubwa sana.
Ndio. Unamaanisha nini kusema hivyo Sheikh Khalid?
Yani mtu anaweza akamwambia mtu maneno na akawa mazito. Mfano mtu mmoja alikuwa anahadithia, na alikuwa anahadithia vijana wawili walikuwa wanavutana, wanagombana maneno makali, wanasukumiziana.
Naam.
Sasa yule mwingine akamwambia, bwana wewe si mwanamume bwana. Sasa maneno kama yale, yule mwingine akamwambia, bwana wewe kama mwanamume basi kamzalishe mkeo. Si umenifahamu?
Subhanallah.
Na yule mtu alikuwa kapata maradhi ya kuwa hakupata mtoto kwa muda mrefu.
Ndio. Allahu akbar.
Si umenifahamu? Lile neno lilimsababishia yule mtu alilia sana.
Subhanallah.
Ushanifahamu? Sasa ni jeraha lile. Yani kamtupia maneno machafu ambayo hastahiki mtu kusema. Ushanifahamu? Na wakati mwingine unaweza ukaona wewe ni neno dogo tu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rubba kalimatin yahwi biha arrajulu, inawezekana mtu neno moja tu akasema likamporomoa finari jahannama 70 kharifa, likamporomoa masafa ya kuanguka kwa miaka 70 hajafika chini.
Allahumma salli wa sallim.
Allah atuhifadhi.
Subhanallah. Amin ya Rabb.
Sasa na yusia nafsi yangu na husia na vijana, Wanaotupa tupa maneno ovyo.
Mm.
Wamekuwa watu, leo nilikwenda pale Marikiti kuta watu wanatupa maneno machafu sana.
Allahu Akbar.
Yani watu maana wanapoteza hata ile heshima.
Mm.
Yani wewe ni Muislamu, utakiwa kuchunga.
Ndio.
Na moja katika adabu kubwa ya Muislamu kuchunga kinywa chake.
Naam.
Unafahamu? Na sambamba na hayo kuchunga kuto kusengenya watu.
Mm. Ndio.
Na haya maradhi yamekuwa maradhi sugu katika nafsi zetu.
Mm.
Maradhi sugu sana.
Ndio.
Mtu kikaa kila huyu amsengenya, huyu amsengenya, huyu amsengenya. Unaweza kujikuta wewe siku ya kiyama, yaati al-insan yawm al-qiyama bi a'malin kaljibal.
Mm. Ndio.
Ana amali nyingi za khairi kafanya, lakini waqad shatama hadha wasafaka dama hadha wa akala irda hadha.
Naam.
Yani huyu kamsengenya, huyu kamtukana, huyu kamramba kisogo, huyu kafanya hivi.
Mm.
Kwa hiyo akapoteza zile mambo yote ya kheri. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa akimbilie mambo ya sunna, mambo ya kheri, ahifadhi ulimi wake.
Mm. Ndio.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliuliza sahaba akasema, ya Rasulullah, naye ni Muadh bin Jabal, akasema ya Rasulullah, wa hal nahnu la muakhadhuna bima natakallamu bi, hivyo sisi tunaadhibiwa kwa yale maneno yanatoka katika vinywa vyetu?
Allahumma salli. Ndio. Naam.
Akaambia, thakilatka ummuka ya Muadh, wewe kwa maneno haya unauliza, bora hata ingelikuwa umekufa kabla hapo, akawa mama yako kesha kuhuzunikia na yani we jambo hili ulijui.
Allah. Mm. Mm. Maneno mazito haya.
Wa hal yakubu nnasu, sawa, waliyukabu nnasu, wako walioisoma hivi, wa hal yukabu nnasu, hivyo kuna jingine ambalo linasababisha watu watupwe na kurembewa katika moto, illa hasaidu alsinatihim.
Naam. Mm.
Sawa eh?
Subhanallah. Naam.
Na hii ni kuonesha kuwa machumo ya ulimi wetu ni kitu kizito sana.
Kwa hiyo tujizuie katika hili. Asante sana. Naam, kwa hakika ni kuwa mtazamaji mpendwa, tulikuwa na kipindi maalum na Ustadh Farid Hadi Ahmed na amezungumza mengi. Siwezi tena kuongezea kitu kwa sababu wakati tayari umekwisha tutupa mkono, lakini zaidi na zaidi kuweza kupata fatwa mbalimbali na taratibu mbalimbali katika masuala haya, basi unaweza kuwasiliana na Ustadh Farid kupitia nambari ya alama ya kujumlisha 255 777 666 661, alama ya kujumlisha 255 7 3 6 3 alafu 62 kisha unamalizia na 1. Kwa ufafanuzi zaidi wasiliana naye kuweza kupata mambo mbalimbali ya fatwa na mengineyo. Basi hatuna la ziada kwa sasa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali kadhalika kuweza kuishukuru crew nzima ya Zinjibar TV kuanzia kwa mkurugenzi wetu Gwiji Nguli Mwamba Profesa Alhaj Sheikh Salum Mardhia kuweza kutuwekea chombo adhim kabisa cha Zinjibar TV mpaka wewe ukawa unastafidi popote pale ulipo, na hali kadhalika kuweza kuratib hata Ustadh Farid Hadi Ahmed leo katika mwaliko huu ni mkurugenzi wetu amelifanikisha hili, walillahi alhamdu, kheri juu ya kheri. Basi nao vile vile asante sana kwa director of photography Kahale, asante sana, na naibu mkurugenzi ndugu yetu Bwana Mansur Al Rawahi, asante sana sana sana. Hatuna la ziada isipokuwa na wewe mtazamaji wetu popote pale ulipo ulimwenguni, tunashukuru. Endelea kufuatilia Zinjibar TV, subscribe, like, halikadhalika vile vile pamoja na kushare na kucomment. Mimi ni Watamaman Dua Sheikh Farid Tondo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Ya man antal wahidul ahadul fardus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Amin. Amin.
Ya Hannan ya Mannan ya Badi'a as-samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram.
Amin. Amin.
لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب العالمين.
Amin.
صل وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم صلاة وتسليما كثيرا طيبا مباركا كما تحب ربنا وترضى وكما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب العالمين.
Amin. Amin. Amin.
اللهم إننا نسألك خير هذه الأيام برحمتك يا أرحم الراحمين، وخير ما فيها وخير ما قبلها وخير ما بعدها برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin. Amin.
اللهم اغفر لمشايخنا من علمنا وتعلم منا، واغفر لآبائنا وأجدادنا وأمهاتنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن ظلمناه وأسانا إليه وحاطر بشفقة قلوبنا، وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين.
Amin. Amin. Amin ya Rab. Amin. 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 Amin.
وصلى الله وسلم وبارك على Nabii al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillah
Allahumma rabbil alamin. Kwa vipindi hivi na vingine endelea kutulia hapo hapo Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar. Mpaka mara nyingine, wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa wa jazakumullah khair. Shukran Sheikh Farid.